ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani, niko maeneo ya kanisa ya Naivera. Nimemtembelea kiongozi wa kwaya, ni maarufu sana hapa kambini, sio lazima mpaka nimuulize jina yake. Jina yake inajulikana sana hapa kambini, anajulikana kwa jina la Innocent. Ya inawezekana na majina mengine ya huduma, ya labda ni mchungaji au mwalimu wa kanisa, atatuambia, lakini zaidi sana namleta kwenu ili mjue huduma yake inavyoendelea ya gospel, pia usimamizi wa kwaya yake hapa kanisani. Ya mtumishi wa Mungu, habari ya midai?
Njema kabisa.
Ni heri.
Ni heri mtumishi.
Uzima unasemaje?
Tupo kabisa kwa Yesu tunapambana.
Asante sana. Niko mbele ya watazamaji wa ABEDI TV, wanataka kujua mengi kuhusiana na kazi yako ya gospel. Labda nikuulize kwa majina nimeshawaambia kabisa uko maarufu hapa kambini, lazima watu wengi wanakufahamu, wakikuona nasema eti mwamba tumemwona, mwamba wa gospel. Ya ni labda niulize, ni lini ulipata wokovu?
Ndiyo, mimi nilipata wokovu ilikuwa ni 2005.
Ya mwaka 2005 ndo ulipata wokovu. Ya unaonaje kwa Yesu? Kuna nini kwa Yesu mpaka kuanzia wakati ulipopata wokovu na mpaka sasa hivi kwa Yesu kuna nini?
Kwa Yesu kuna raha tele kabisa.
Hivyo kwa wale ambao hawajamwamini Yesu unawaambiaje?
Nawaambia kwamba waje tufanye kazi ya Yesu, wamwamini Yesu pia.
Asante sana. Ya kiongozi, mimi naamini wewe ni kiongozi wa kwaya. Kuna kazi yako nimeshaiona mtandaoni na ukiwa na kwaya yako. Kwanza watazamaji wangetaka kujua una hii kwaya yako inaitwa jina gani? Na pia una wazifa gani kwenye kwaya?
Ndiyo, kwaya sio kwaya yangu, ni kwaya yetu kwa sababu tupo wengi. Kwaya yetu inaitwa kwa jina la Tumaini Kwaya hapa Naivera Church Apostolic. Naivera ni mjengo ambao umetufunika, lakini kila mtu ana kanisa. Kanisa ni moyo wa mtu. Ndiyo, ni kusema kwamba kwenye kwaya yetu mimi ni mwalimu wa kwaya.
Asante sana, we ni mwalimu kwaya master. Asante sana. Hapo talent ni zote kabisa za utungaji. Yaani hapo ni wewe tu. Ya, kuna ngoma fulani nimeiona hapa. Nimeingia YouTube nikaona ngoma fulani hivi imepigwa, ndio imebeba albamu. Nimesahau jina ya nisema title ya hiyo ngoma hiyo. Sijui ile ngoma ambayo inabeba title ya album nzima inaitwaje hiyo?
Vikao.
Nikawafanya ili wanile nyama yangu, maisha yangu yamekuwa chukizo kubwa machoni pao. Nia yao wataka mimi waniangamize, Bwana wangu Yesu saidia.
Sasa kila mmoja akikuwa na talent ya kuhubiri, aweze ya kuimba, anatamani yule ambaye ametangulia mbele yake amuondoe yeye afikie pale. Maana yake anakuwa na wivu na karama ya mwenzie. Sasa ndo nikaona nasema hapana, maneno kama yatakuwa ni mazuri, vikao kwa ajili ya karama yangu. Nikaona nikisema vikao kwa ajili ya karama ya watu wengine, afadhali niseme kwanza peke yangu mimi. Yeah. Kwa sababu nikisema mimi na utasema wewe.
Yaani na mimi nikiimba nasema karama, vikao kwa ajili ya karama yangu. Okay. Ina maana watu wanakaa vikao kwa ajili ya karama ya mtu mwingine, hawapendi mafanikio ya watu wengine. Hongera sana kwa utunzi wako mzuri, nimependa sana, nimefurahia sana wimbo wa vikao, wimbo ambao umetrend, umefanya vizuri sana. Ya, lakini pia niombe niulize, inawezekana kuna mtu ameshatembelea YouTube yenu akaona nyimbo ambazo unazifanya, unaweza kumwambia na anatamani ajiunge na kwaya. Sasa unamwambiaje mtu ambaye anatamani kujiunga na kwaya?
Ndiyo, yote ambaye anatamani kujiunga na kwaya, hii ni kazi ya Mungu. Haina masharti ya kusema kwamba kuja kujiunga na kwaya ulete kitu fulani, hamna. Ni moyo wake na gisa atakavyojituma kwenye kundi peke yake. Yeye aje tu. Mlango upo wazi.
Bila sharti yoyote.
Bila sharti yoyote kabisa.
Kwa Yesu hakuna masharti. Wewe ukimwamini Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi utafanya huduma yake kama unataka. Ya, nina kiongozi Innocent. Kiongozi wangu, na mimi natamani nifunze sana kazi ya uimbaji, natamani pia nijue nifanyeje ili nijue kuimba.
Ndio, unajua kujua kuimba ni mtu mwenyewe kwanza. Ukitamani kitu na kujitoa utakifahamu. Lakini ukikuwa sema unatamani kufanya kile kitu lakini bado moyo wako haujataka kwenda, inabidi ukituma kuimba ni kama wacheza mpira. Akijituma kwenye zoezi, maana ni zoezi, sema mimi napenda nicheze mpira kabisa, niwe kama fulani. Akiingia zoezini akijituma vizuri atafanya kile kitu vizuri. Maana yake ni wewe peke yako kujituma utaweza tu.
Bidii yangu.
Bidii yako, unajua wewe ni mtaalamu pia.
Ya, kiongozi wangu mimi napenda sana. Napenda sana kuimba, na ndio maana nikwambia nataka pia niongeze viwango. Sijui, nataka niongeze viwango, na umeniambia bidii. Nitajitahidi niendelee kufanya bidii, nije nichote baraka kwako, mengine kwako, ili nipande viwango. Ya kiongozi, ningetaka kujua challenge gani ambayo unaipitia kwenye swala la kuwa kwaya master kwenye kundi yako. Una challenge, changamoto ni ipi ambayo unaipitia?
Changamoto ambayo naipitia mara nyingi sana, unajua hapa kambini kwetu waimbaji kujituma zoezini ni vigumu sana. Sasa unaweza ukafanya unakuja zoezini ukakuta waimbaji watatu, wanne, watano. Ikibahatika siku moja mnakutana inafanya mwezi mmoja, miezi mitatu mnajaa kabisa wote. Sasa changamoto kubwa ni waimbaji kutokujituma zoezini. Maana walio wengi unasikia tunataka kwenda kurekodi albamu nyingine, wanaanza kujaa. Sasa hapo kama ujisimamie wewe kama kiongozi, utashangaa unapeleka watu 100. Sasa unashangaa yule mdhamini ambaye amewasupport kufanya hiyo kazi, ripoti ambayo ilimpeleka kwamba hapa tuna watu kadhaa, anashangaa watu wameongezeka. Itakuwa ni sio vizuri zaidi sana. Changamoto tu ni waimbaji kutokujituma zoezini. Ndio.
Na vipi kuhusiana na wakati unapofundisha, unafundisha wimbo, kusema wimbo mpya umetengeneza, umekuja kwa yani, unaweza kufundisha ule wimbo. Kuna uwepesi au ugumu fulani wa kushika wimbo kwa waimbaji wako?
Ndio, kuhusu waimbaji wetu hapa kanisani sio wagumu sana. Maana yake una uwezekano wa kufundisha wimbo wiki moja, hiyo hiyo wiki mkisema kwamba tunataka tuimbe paka kanisani Jumapili, ukifundisha wiki hiyo hiyo na hiyo wiki hiyo mnaimba kanisani.
Ya, asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu kwa kazi unayoifanya ya kuendeleza kuhubiri Injili. Waimbaji pia wanahubiri Injili ya Kristo ili mahali popote pale watu waisikie kwa njia hii ya uimbaji. Lakini pia kiongozi wangu umesema kwamba changamoto ni waimbaji kwa mara wanaweza kafika, ina maana waimbaji wanavizia matukio, useme mikutano au kuna swala ya recording ndo wanawasili.
Ndio, unajua katika kundi zote kuna waimbaji kusema kwamba hawa ni waimbaji rasmi, unaona kuchelewa ni vigumu. Hata akitaka kuchelewa anajulisha kiongozi, mimi kuna 1 2 3. Sasa wengine wanakuja pale kwa leo amefika wiki moja wenzake akajumuika kabisa na wenzake, nyingine wiki akakuja wiki moja, siku moja akachelewa, nyingine siku akaja. Maana yake ni waimbaji wa kuvizia vitu fulani. Unataka anakuwa mwimbaji wa kuvizia, kuna mkutano tumealikwa, anaanza kuja zoezini. Tupo ndio unakutana wale waimbaji mkisambaratika kila mtu anaenda kivyake huko, anasema kwamba nilikuwa mwanafunzi wa fulani. Sasa unashangaa talenti yake ya kuimba ifanani na mwalimu, wanakuwa na mshangaa sana, unakutana huyo ni mtoro zoezini.
Na mwalimu. Waimbaji wenzangu, ili ujue kuimba usiwe mtoro kwenye zoezi. Na ndio maana watu wanachukua miaka buku bila kujua kuimba kwa sababu uko mtoro zoezini. Fanya bidii, ongeza nguvu ili ujue kuimba. Mwalimu amejitolea kabisa kwa ajili ya kufundisha kwaya. Sio lele mama, ana muda ambao anauandaa kwa ili aje kupata kitu fulani, lakini unajikuta na hauelewi unachokifanya. Hiyo ni shida, utakuwa miaka buku kanisani na hujafanya chochote. Lakini pia kiongozi wangu, mazingira yetu ya hapa kambini, mazingira yetu hapa kambini vipi, unafikiria nini kwa ajili ya mazingira yetu hapa kambini kwa swala la uimbaji?
Ndiyo mazingira yetu hapa kambini kuhusu la waimbaji, unaweza ukajituma kufanya kazi, lakini hapa kambini wala kukusapoti. Unajua mwimbaji ni kusapotiwa. Ijapokuwa kipaji ni cha kwako, lakini ambao atakuinua juu ni watu wengine sana. Sasa sapoti za watu hapa kambini, watu hapa kambini ni wagumu sana. Maana ili kusema kwamba jamaa anaendelea, ngoja mimi nimsapoti ili aendelee kufanya kazi ni vigumu. Unaweza kuwa mnapanga vitu vingi kwamba tunataka tufanye kitu fulani kanisani au wiki ijayo tuandike aliko tupike concert fulani hapa kanisani. Sasa ile kupata ile michango ikakuwa mnategemea paka watu wa nje wasaidie ndio mfanye kile kitu. Maana yake hapa kambini kwetu tu watu kujitolea kusukuma wengine kwa kazi ni vigumu sana.
Ya jameni wa Kristo ambao mnampenda Mungu, inawezekana uko Mkristo lakini ukampenda Mungu, support kazi ya Bwana ili kazi ya Bwana isonge mbele. Utabarikiwa pia ukisupport kazi ya Bwana. Niulize kiongozi wangu Innocent, kuna viongozi wengi hapa kambini ambao wanasimamia makwaya waga wanapiga nyimbo zao binafsi, lakini nikizunguka mtandaoni sijaona unapiga wimbo binafsi. Shida ni nini?
Ndiyo, kuhusu hiyo kazi ya kupiga wimbo binafsi sijajituma huko kutokana na unajua kweli walio wengi akianza kazi yake ya binafsi anazamilia huko huko. Tena kwenye kundi ambapo alitoka yeye kwaya anaiacha na ipoteleza kabisa. Na kutokana kipato tena ndugu yangu tena unatana udhamini. Unatana mimi kama tulipata mdhamini tena ni nguvu yangu mimi ilisababisha tupate mdhamini. Tena mimi nijitoe tena pale kwenye kundi nifanye kazi yangu. Unajikuta wale nitawaumiza na tusiumizane kwenye kazi ya Bwana.
Ya ni kweli, ni kupongeze kwanza kwa roho ambayo unayo. Una roho nzuri sana ya kupenda kazi ya Bwana. Unathamini kazi ya kundi kuliko kazi yako binafsi, na ni wachache sana kwenye mazingira yetu haya ya kambini. Hata tofauti na mazingira yetu ya kambini, ni wachache sana wanaongoza, wana vipaji afu hasamini kufanya kazi yake, lakini anathamini kazi ya kundi kanisani. Ni wachache sana hapa kambini kwetu. Yaani mtu akiwa na kipaji kidogo tu, huyo hayuko kambini tena, ashaanza ruka ruka huyo kule, na hata kanisani haingii tena. Wanakuwa watoro sana kanisa. Sasa ya Mungu akubariki sana kiongozi. Akubariki na wengine waendelee kukusapoti kwa kazi ambayo unaifanya, kazi ya Bwana, endelee kukusapoti ili uinuke. Ya, lakini pia natumaini ukikuwa uko vizuri utatengeneza, utakuwa na piga moja moja yako au vipi?
Sawa, vizuri nikikua vizuri na nitaangalia mazingira ambayo atakavyokuwa. Unajua usifanye kitu wa kurupuka. Inabidi kwanza uangalie mazingira. Tumefikia wapi na kundi. Unajua sasa hivi walio wengi wanaangalizia kwenda Marekani. Sasa wanataka akipoenda Marekani anasahau paka kundi, na ni mwimbaji anasahau kundi. Sasa kwa hiyo mnakuwa nabakia watu 7, watu 4, watu 5. Basi ikifika kipindi kile, kwa sababu hata ile kundi ambayo naimba tu mtu anaweza kaifanya kwa ya kwake sio mbaya. Lakini inaitwa tu ni kundi. Na kama nipo kwenye kundi na mimi ni kiongozi, wakitaka kuona kundi inabidi kwanza wanione nani? Mimi kiongozi. Maana yake tu kundi ni la kwangu tu. Sasa ningesema tena nijimengo nipige ya kwangu, itakuwa ni vigumu sana.
Ya, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kiongozi. Ni uwe ni mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa kabisa. Ya, wengi wako kwenye makundi kanisani lakini wanapiga mambo binafsi. Unakuta wamewekeza nguvu sana kwa mambo binafsi. Ya, labda inawezekana wale ambao wanapiga vile mambo yao binafsi kule ni kwa sababu wanaona wakiwekeza nguvu sana kwenye kundi za kanisani wanabaniwa sana kanisani, au sijui wewe uko namna gani?
Unajua kila kanisa na uongozi wake. Kama sisi hapa Naivera tupo huru sana. Tukifanya kazi ambacho tutakipata sisi ni tunaangalia kikumi cha kanisa. Ni wewe maana unaangalia hii hapa ni ya kwetu kanisa, tufanye hivi. Tunafanya kikumi cha kanisa, lakini kwa wengine utaona ni moyo wa mtu tena. Maana yake anajipendelea peke yake. Ambacho tutasi walimu wenzangu, changamoto za kwaya ni nyingi. Unaweza kuwa unafanyia kwaya vizuri, unapambana kabisa upate wadhamini wasaidie kundi, lakini utaona kwenye kundi matusi wanakutukana, wanakuambia umewaibia hela. Sasa tukifata maneno hatutatoboa. Kwa kazi ya Mungu kwanza wanasema kwamba majaribu ni mtaji kwa nani? Kwa Mkristo. Ni majaribu yote tu.
Ya, asante sana kiongozi. Na Kiukweli changamoto ni nyingi sana kwenye hizi kundi zetu kanisani. Changamoto ni nyingi, mwalimu anatukanwa na yule ambaye hana haja ya kutukana lakini anatukana, lakini watu wanapambana kuangalia namna gani kazi itakavyoendelea. Lakini pia kiongozi, kuna wakati nilikukuta sehemu kwenye kanisa fulani huko, nikakuwa na maswali mengi. Je, kiongozi ameshatoka Naivera anakuja huko, sijui unatuambiaje hapo?
Ndiyo, mimi kama kisa kwamba mimi ni mwalimu, na kama uliniona kule kipindi kile, kuna mwanafunzi mwingine ambaye nilimfundisha. Maana yake alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anakuja jioni pale nyumbani. Tunakaa naye chini, tunaimba naye, tunaimba naye. Akiandaa wimbo kwenye karatasi yake ananiletea. Mimi nataka nitunge wimbo. Sasa anakuwa anashindwa ataanzaje, namuelekeza tuanze hivi, tuanze hivi. Alivyozoea zoea mdogo mdogo akanialika, sema jamani, sisi tumealikwa kwenye mikutano miwili. Kuna mkutano wa vijana kanisa fulani pale na ingine ya vijana kambi. Basi nakuomba mwalimu uje unisaidie, utusaidie kwenye huo mkutano, hata nyimbo ngapi hivi, tutashukuru sana. Na sikutoka hapa kwamba nilijitoa peke yangu, niliomba ruhusa kabisa kwa watumishi wa Bwana, viongozi. Nikaomba kwamba kuna watu naomba niwasaidie, akasema mlete kwanza jamaa ambaye anataka kuomba. Akaja naye akaongea, ikabidi niruhusiwe niende. Na kule nilifaa tu mwezi mmoja nikawafundisha, lakini kanisani kwetu nilikuwa naingia. Kule kwenda kutufundisha tu kama siku za zoezi, lakini hapa nilikuwa nafika. Na kule nilifanya kufika kule nikabadilisha siku, kwa sababu huku tunakanaga naingia Jumanne na wenyewe kule walikuwa naingia Jumanne. Ikabidi niwaambie wenyewe tuanze kuingia Jumatatu ili nianze pata muda nikifundisha kule, Jumanne nakuja kufundisha huku. Ndio.
Ubarikiwe sana. Mimi nilikuwa naona mambo yako yote ni ya kipekee, tofauti na jinsi tunavyozoea hapa kambini. Yaani viongozi wa makwaya hapa kambini wanaweza changia kabisa kwa kwaya kuharibika hapa kambini. Sababu utakuta kiongozi anaacha kundi kwa sababu ya wamemuita sehemu fulani, na unakuta wamemuita bila kanisa kujua, bila barua yoyote ile, mtu kajamulia tukaenda. Lakini ulisema kwamba walimuita aje kwanza aonane na baraza ya kanisa, kisha baraza ya kanisa akakupatia ruhusa kwenda. Ni tofauti, wengine wanatoka tu atapewa 5,000 huko, hiyo siku ataingia kanisani, lakini wewe ulifanya kazi yako huko, lakini na kanisani unaingia. Ubarikiwe sana kiongozi. Yaani ni swala la kipekee. Wengine jameni, viongozi wa makwaya, viongozi wa makundi mbalimbali kanisani, muige mfano wa kiongozi Innocent. Ni mfano wa kuigwa. Hauwezi toa kanisani kwako kwa ridhaa yako binafsi na wakati wewe ni mtumishi pale kanisani. Barua ni lazima ikufuate. Kwa yule ambaye anahitaji support yako, aje aone uongozi wa kanisa, basi tunahubiri injili mahali popote. Kiongozi alitoa akaenda kufanya kazi kule, ni kazi ya Bwana ndio ifanya kule, kuhimiza watu wengine, kufundisha watu wengine, ili na wengine wawe kama watu wengine. Jamani, utaratibu ni wa muhimu sana. Kiongozi ubarikiwe sana. Na vipi safari ya uimbaji, una vision gani? Matarajio yako, unatarajia kufanya nini au una mpango gani kuhusiana na swala la uimbaji?
Ndio, kuhusu la uimbaji nina mpango tufike mbali na ili tuwe kwenye viwango vya juu sana. Unajua kuna viwango vinazidiana. Kuna mtu ambaye anaweza akafika mbali lakini akaishia njiani. Kuna mwingine akafika mbali akatoboa kabisa kama watoto wanavyotoboa. Unajua ukiingia hata YouTube ukiandika tu Kalambai moja kwa moja natokelezea. Fulani moja kwa moja natokelezea. Sasa unaona kama sisi ukiandika unaweza kumtafuta kwa chini, unapandisha unapandisha, hapana sijaona, tena unaandika baadaye unakia kuona. Sasa na sisi tunataka tufike kwenye viwango vya juu kabisa.
Na matarajio yako, kwa nini una focus sana kwa swala la uimbaji? Unatarajia ulimwengu ufanye nini?
Ndiyo, natarajia kwanza ulimwengu kwanza umjue kwanza Bwana katika kuimba na ubiri. Ili maneno ya Mungu yasikike sehemu zote. Unajua kuna watu wengine akiwa kanisani asikii mahubiri, lakini ikifika kipindi cha kwaya anatulia kweli. Sasa watu kama wale inabidi tufanye kazi kama hii, na kwa kazi ya Mungu kwa tunaifanya kweli, lakini sio asema kwamba tutaendelea hivi mpaka mwisho. Mungu anabariki kila wakati. Unajua kuna wengine anasema kwamba utalipwa mbinguni. Ni kweli mbinguni tutalipwa, lakini hapa chini najua tunalipwa hivyo hivyo. Na mazuri yanaanza kuonekana hapa chini ya jua, kwa sababu kipindi Mungu akikubariki utaanza kuona baraka zake. Na baraka za Mungu zikikufikia utafika mahali popote ambapo haukuwa unatarajia kufika.
Maana yake mimi nataka niwe, maana yake wakisema kwamba tunamuita, maana yake niwe mtu nitafute paka na watu wengine na makanisa mengine yazidi kunitafuta. Ndio natarajia nijulikane kwa viwango vya juu.
Vikao vya nini we baba kwa ajili ya karama yangu? Vikao vya nini we mama kwa ajili ya huduma yangu? Vikao vya nini we kaka kwa ajili ya maisha yangu? Acha hivyo wewe.
Kijana wako yupi? Eti anaitwa fulani, anaingia kanisa fulani. Nikasema basi hii ni nafasi ya kutafuta. Nikaamua niache mambo yangu yote nimtafute kiongozi ambaye anaishamiri kwa ufundishwaji hapa kambini, anafundisha kama nikaamua nije nikutafute. Na watazamaji wa ABEDI TV wanatarajia kusikia neno moja kutoka kwako. Unaweza kuwaambia nini watazamaji wa ABEDI TV?
Ndio nitawaambia kwamba jamani, mimi kwa majina kama jinsi alivyosema naitwa Innocent Isaya, Muimbaji wa kwaya Tumaini, tena mwalimu kiongozi. Ukitaka kunipata uje unione hapa Naivera Church, utanipata kabisa. Namba yangu ya simu ipo wazi kabisa, 076 26 92 93 3 mwisho. Nataka kuambia kwamba jamani, mnisapoti. Mbo ukitaka kuingia YouTube ukiandika jina Vikao utapata. Aidha uandike Francois Isaya utaiona hiyo jina YouTube, mtu support.
Niombe kuuliza kwamba kundi yenu ina channel ya YouTube, hii kwaya yenu inaitwaje?
YouTube jina ambayo inaandikwa kule inaandikwa Francois Isaya. Sio asema ni ya mtu, ni ya kundi.
Yaani alifungua kwa jina yake tu huyo Isaya, kafungua kwa jina yake, lakini ni ya kundi.
Kundi.
Okay. Na sasa hivi mna albamu ngapi kundi yenu kwaya ya Tumaini?
Ndiyo, sisi tushai kutoa albamu 2 na sasa hivi tunaandaa ya 3. Lakini mpaka sisi tutegemee kufanya YouTube yetu, albamu ya kwanza tulidhulumiwa. Unajua sio kila mdhamini ana roho nzuri. Tulifanya kazi kwa mikataba fulani, lakini yeye kutimiza ule mkataba akashindwa kutimiza, akakimbia mazima. Tukaamua kuacha zile nyimbo, lakini ni za kwetu. Hata hapa nikitegemea nikiziimba tena mimi ndo nimeimba ule wimbo. Baadaye tukaamua kufungua YouTube ya kwetu, tukamtumia mdhamini wengine wa kwetu. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa kundi, akaenda Marekani akasema mimi nitadhaminia kundi, na kweli anatoa kwa moyo mkunjufu kabisa. Tukamwambia fungua, akafungua YouTube ya kundi. Na kwa sasa hivi tu baada ya kutoa albamu ya kwanza, Mungu alitubariki kwa mkono mkunjufu kweli, hakutuachilia. Tulibahatika kuanza kupata kidogo. Ijapokuwa sio kila siku tunapata hiyo hela, lakini kidogo.
Hivi unawaambia nini? Kuna waimbaji ni wengi ambao wameshoka Marekani, kutoka kwenye makundi mbalimbali, kwenye kanisa mbalimbali hapa. Lakini wamefika Marekani wanasahau kundi zao, hawasapoti, wanaacha project ya kundi, wana maono ya kutengeneza video, audio au miradi mbalimbali ya kundi, lakini walipofika kule mazima wamesahau kama kazi ya Bwana inaweza ikaendelea sehemu yoyote ile. Wewe unawaambiaje hao ambao wanaenda wanakusahau kundi zao?
Ndio, unajua kwanza kiongozi mtu paka afike Marekani akumbuke kundi ni moyo na kuwa na mapenzi na kundi. Watu wengine na mapenzi ya kundi kwa macho tu ya hapa. Unamwona fulani na mapenzi ya kundi, lakini akiachika kidogo na wenzake anasahau kundi. Kumbe mimi nitawaambia kwamba jamani, ukitoka kwenye kundi lako jitahidi kusapoti kundi nao wafike mbali. Sio tu utafute sifa kwa sisi wanadamu, Mungu atakuwezesha, atakupandisha zaidi sana, kwa sababu ambapo umetoa Mungu anaongeza. Ndio.
Jamani, tusapoti makundi zetu za kanisani, lakini pia kuna kazi nyingi ambazo tunatakiwa kuzifanya. Ukifika Marekani ukibarikiwa kidogo, sapoti kundi yako ili endeleze kazi. Wao ambao wako hapo nao watafika huko wanaendelea na ile kazi, na injili inaendelea. Ni swala la kueneza injili duniani. Tutimize andiko ambalo liliandikwa kwamba injili tuieneze, na tunatakiwa kuieneza injili. Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Nilikuwa nakuletea kiongozi mahiri Innocent Isaya, anayesali kwenye kanisa la Naivera hapa kambi Nyarugusu. Lakini pia ametoa anwani yake yote pale, ukitaka kumtafuta yupo hewani, na endapo una mambo unataka kuongea naye basi usisahau kucomment pale chini, subscribe channel yetu, Lakini pia like ili upate update nyingi za ABEDI TV na mengine mengi tutaendelea kukuletea kwa ajili ya vipindi mbalimbali kwenye ABEDI TV. Asante.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.